Kuna mtu akaniuliza, bro, majuzi tumeshuhudia fainali ya UEFA Nations League ambapo mabingwa waliibuka Portugal mbele ya Spain. Lakini mwaka mmoja uliopita tuliweza kushuhudia fainali ya UEFA Euro ambapo Spain waliibuka mabingwa katika fainali hiyo. Na yote haya ni mashindano ya bara la Ulaya. Bro, haya mataji yana tofauti gani? Ni taji gani ambalo lina thamani zaidi kuliko lingine? Na yote ni ya barani Ulaya. E bana, kuna tofauti kubwa sana kati ya UEFA Euro na UEFA Nations League. Ingawa mashindano yote mawili yanazihusisha timu za Ulaya na huandaliwa na UEFA. Hizi ni tofauti kuu za mashindano ya UEFA Euro na mashindano ya UEFA Nations League. Mashindano ya UEFA Euro yanatambulika kama mashindano makuu ya Ulaya. Hili ni kama kombe lao la dunia, dunia yao ya Ulaya, kama ilivyo kwa Afrika tuna kombe la AFCON. Sasa huko katika bara la Ulaya pia wana kombe lao la dunia yao ya Ulaya ambalo ndilo hilo la Euro. Na UEFA Euro huchezwa kila baada ya miaka 4 kama vile vile ilivyokuwa AFCON. Lengo kuu la kombe hili ni kupata bingwa wa Ulaya. Timu hufuzu kucheza Euro kupitia kampeni maalumu za kufuzu ambazo huchezwa kwa muda mrefu kama vile vile zinavyopatikana timu za kucheza AFCON. Nadhani unakumbuka mpaka Tanzania kufuzu AFCON huwa zinapigwa mechi kadhaa then ndo watu wanafuzu kwenda AFCON, na huwa ni process ya muda mrefu kidogo. Sasa upande wa UEFA Nations League, Nations League ilianzishwa mwaka 2018 kwa lengo la kupunguza idadi ya mechi za kirafiki zisizokuwa na maana na badala yake kutoa mechi zenye ushindani zaidi kwa timu za taifa. UEFA Nations League huchezwa kila baada ya miaka miwili kwa kawaida kati ya mashindano ya Euro na Kombe la Dunia. Lengo kuu la UEFA Nations League ni kutoa mechi zenye ushindani kwa timu za viwango tofauti, lakini pia ni kutoa njia mbadala ya kufuzu kwa Euro au Kombe la Dunia. Ina mfumo wa ligi yani A, B, C na D, ambapo timu hupanda ngazi au kushuka kulingana na matokeo yao. Japo si mashindano makuu Ulaya kama ilivyo Euro, lakini Nations League hutoa nafasi za ziada kufuzu kwa Euro. Hivyo matokeo kama Nations League yanaweza kusaidia timu kufuzu katika mashindano makuu. Ingawa Nations League na kombe lake na ni ligi yenye ushindani mkubwa kweli kweli, lakini kombe lake halina hadhi kubwa kama ilivyo kombe la Euro. Linachukuliwa zaidi kama jukwaa la kuongeza ushindani na fursa za kufuzu. In short ni kwamba Euro ni mashindano makuu yanayotafuta bingwa wa Ulaya. Huchezwa kila baada ya miaka 4 na timu hufuzu kucheza mashindano hayo kupitia kampeni za kufuzu. Na UEFA Nations League ni mashindano mapya zaidi yanayopunguza mechi za kirafiki na huchezwa kila baada ya miaka miwili na hutoa fursa za kufuzu kwa Euro na kombe la dunia kupitia mfumo wake wa ligi na michujo. That's it. Nadhani umenisoma sasa eh? Endelea kukaa karibu na sisi. Mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Kiungo makini wa boli Pedri Gonzalez, nyota wa klabu ya Barcelona pamoja na timu ya taifa ya Spain. Bana, yuko Bongo Tanzania, Bongo Land, yuko katika mkoa wa Manyara pale katika mbuga ya wanyama ya Tarangire. Pedri Gonzalez ameweza kushare Insta story yake ambayo inaonyesha tembo ambao ndio wanyama maarufu wanaopatikana katika ile mbuga ya Tarangire. Then akaweka location ya Tarangire National Park. Kwa hiyo mwamba ni dhahiri shahiri kwamba yuko Bongo Tanzania, Pedri Gonzalez. Lakini pia sio Pedri peke yake aliyeko Bongo Land, Bongo Tanzania, yuko pia Zlatan Ibrahimovic, yuko pale katika mbuga ya Serengeti National Park. E bana, Ibrahimovic yeye ameona isiwe kinyonge, ameamua kuposti kabisa katika Instagram yake akiwa pale katika jiwe la msingi la Serengeti National Park, na kuna video kadhaa pia ameposti katika Instagram yake. Kuna hii video ambayo alikuwa anakimbia na wenzake, kuna video fulani hivi amekaa kama mtu katika mbuga ya Serengeti National Park. Bila kusahau David De Gea, golikipa wa Fiorentina, golikipa wa zamani wa klabu ya Manchester United, yuko pale mjini Zanzibar. E bana, Bongo Land imevamiwa kweli kweli na wachezaji wa mpira. Hii ni kubwa sana kwa Tanzania, hasa katika idara nzima ya utalii wa Bongo Land.
Ebana, ni upi mtazamo wako juu ya hili? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Yes, leo klabu ya Real Madrid imeweza kumkaribisha rasmi beki mwenye talenti Trent Arnold Alexander katika klabu hiyo na ameweza kukabidhiwa jezi yake nambari 12. Trent Arnold alivyokuwa Liverpool alikuwa akivaa jezi nambari 66, lakini pia mgongoni alikuwa akiandika jina lote la Alexander Arnold, lakini this time around akiwa Real Madrid atakuwa akitumia jina la Trent peke yake na nambari 12 mgongoni. Jezi ambayo amewahi kuvaa legend wa klabu ya Real Madrid Marcelo, left back wa kuaminika kweli kweli, left back mwenye kipaji Marcelo Vieira da Silva aliwahi kuibrasi hiyo jezi nambari 12. Basi inaonekana ni jezi yenye baraka nyingi kweli kweli, that's why Arnold Alexander Trent ameweza kuichukua pale katika klabu ya Real Madrid. Moja ya kitu ambacho kimewastua watu wengi, hata mimi nimestuka kuona Trent Alexander Arnold anaweza kuongea vizuri kabisa lugha ya Kihispania. Spanish language iko vizuri, imenyoka kweli kweli kwa Trent Arnold. Watu wengi wamebaki na mshangao mkubwa, huyu Mwingereza alijifunza lini Kispanish? Alijifunza nini lugha ya Kihispania? E bana, mwamba anakinyosha vizuri kweli kweli. Hebu sikiliza hii video hapo, ndo utaelewa ni kwa namna gani Trent Alexander Arnold alijiandaa kweli kweli. He was dreaming about La Liga, alikuwa akiiota sana La Liga, that's why aliweza kuijua lugha ya Kihispania. E bana, msikilize hapo Trent Alexander Arnold akitema lugha ya Kihispania, Spanish language.
Buenas tardes a todos. Gracias tanto al presidente Florentino Pérez como al Club Real Madrid por esta oportunidad. Fichar por un club como Real Madrid no sucede todos los días. Es un sueño hecho realidad. Estoy muy feliz y orgulloso de estar aquí. Tengo muchas ganas de enseñarle mi juego a los madridistas. Pero soy consciente de que jugar por Real Madrid es una gran responsabilidad, pero estoy listo para darlo todo por el equipo y los madridistas. Tengo muchas ganas de enseñarle mi juego y ganar muchos títulos y ser campeón y crecer y disfrutar con los mejores del mundo. Gracias y Hala Madrid.